Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiutazama uwanja wetu huu namna ulivyopambika kwa bendera na mataa, na sisi wenyewe namna tulivyo hapa na tunavyoshiriki katika, niulize, hii ni furaha au ni huzuni? Yaani iko wazi kabisa kwamba tunafurahika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema, uambie, na ndo tunaambiwa sisi wote, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa rehma zake, kwa hayo mawili na wafurahi. Na huko kufurahi ni bora kuliko vyote walivyojikusanyia. Mawili. Sasa fadhila ni nini? Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema laqad manna Allah 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasula min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin.
Sallu ala nabi.
Fadhila kubwa sana ni kuletewa Mtume Muhammad. Mtume huyo huyo Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatujakutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehema kama tulivyoambiwa, sio kwa wanadamu tu, bali kwa viumbe wote alalamin. Na huku Mwenyezi Mungu katuambia kwa mawili hayo, fadhila yake juu yetu na rehma yake kwetu, kwa mawili hayo tufurahikie. Na ndio tuliokuwa kitako hapa, tunafurahikia fadhila ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Mtume Muhammad, rahma ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umfurahikie kwa sababu umpende. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Sema uambie, ikiwa wazee wenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu wa karibu na biashara zenu ambazo mnaogopa kupata hasara ndani yake na majumba mlioyajenga ambayo mnapenda kuyaangalia na yanakuridhisheni katika nyoyo zenu, hivyo vikawa ndio vipenzi zaidi kwenu kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu, kuliko kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuliko kupenda kujitolea kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, basi na wangoje. Na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu waliokuwa waharibifu. Umeona? Kwa hivyo tunatakiwa tumpende Mtume Muhammad, tumpende Mwenyezi Mungu, tumpende Mtume Muhammad kuliko tunavyovipenda vingine vyote. Tumpende Mtume Muhammad.
Na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannasu ajma'in. Hawi mu'min wa kweli mmoja wenu mpaka anipende mimi Muhammad kuliko anavyompenda mzazi wake, kuliko anavyompenda mwanawe, kuliko anavyompenda mwanadamu mwingine yote. Umpende zaidi Mtume Muhammad. Je, hii inaonekane hadhara hii si mapenzi ya kumpenda mtume haya? Lakini pia baada ya kumpenda mtume tunatakiwa tumfuate mtume, tumwige. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika nyie mna kiigizo chema kwa mtume, manake mumfuate. Maulidi haya yawe yatakavyokuwa, lakini kila maulidi yanaeleza sifa za mtume sallallahu alayhi wasallam ili uzisikie upate kuziiga. Kwa mfano maulidi ya Barazanji ambayo tumeyazoea leo, hapa amesomwa ya Habshi, kuna mengine na mengine, lakini yote yanamsifu mtume. Ili sasa tukichukua Barzanji kwa mfano, anasema mwenye Barzanji, wakana sallallahu alayhi wasallam shadid alhaya wa tawadhu yakhsifu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu shatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا أدقعه الفقر وأشواء. Huyo ndio mtume, sifa za mtume. Muda hautatosha tukaweza kuyaeleza yote, lakini muhimu ni kwamba yanaelezwa katika hadhara za maulidi ili tupate kumwiga mtume namna alivyokuwa. Mtume ambaye amesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amesifiwa na Waislamu wenyewe, na mwenyewe mtume alikuwako. Mmoja amemwambia mtume tena mbele yake, maanake ukiisikia lugha yenyewe utajua kamwambia mbele yake. Amemwambia ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha'u. Mrembo handsome kama wewe bado jicho langu halijaona, na mwema kwa matendo kama wewe bado mwanamke hajazaa. Wewe umezaliwa ukiepukana na kila aina ya kasoro, utafikiri umeumbwa kama ulivyotaka mwenyewe uumbwe. Wamemsifu mtume watu kama hao, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa hata na wasiokuwa Waislamu. Nimeambiwa hapa huyu maarufu anaitwa mzee wa kunukuu. Sasa itabidi ninukuu. Kuna mmoja maarufu sana anaitwa Lord Bernard Shaw. Huyu ni katika watafiti wa masala mbalimbali ulimwenguni. Basi yeye amewasikia wenzake Ulaya, tena ni Wakristo wenziwe, wanamsema vibaya Mtume Muhammad, wanamwita Antichrist, mpinga dini. Basi yeye kamsoma Mtume Muhammad, akaona hii sifa sio ya mtume, akasema to them Muhammad is Antichrist. To them Muhammad is Antichrist. I have studied him, the wonderful man. Far from being Antichrist, he must be called the savior of humanity. I believe If a person like him were to assume the dictatorship of the modern world, he would succeed to bring about the much needed peace and happiness in this world. Wao wanamwita Muhammad kwamba mpinga dini, mpinga Kristo. Anasema mimi nimemsoma Mtume Muhammad. Ulipomsoma umemwonaje? Anasema the wonderful man, huyu mtu wa ajabu. Huyu mbali ya kutaka kumwita kwamba mpinga dini, huyu anafaa kuitwa mkombozi wa wanadamu. Anasema mimi ninaamini ikiwa mtu kama huyu atakamata hatamu za kuongoza ulimwengu tena kidikteta, basi angelifaulu kuleta amani ya kudumu na furaha katika nyoyo za walimwengu. Bana sure. Lakini kuna mwingine anaitwa Michael H. Hart. Yeye amefanya uchunguzi. Wacha nizungumzie kwa sababu leo katika hadhara yetu tumeambiwa mpaka ndugu zetu wa Kristo wamefika hapa na wengine wametusalimia, na huu ndio Uislamu unavyofundisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an tukufu, wala tajidanna aqrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. And indeed, you will find those who are nearest in affection to the Muslim believers are those who say we are Christians. Na utawaona walio karibu kabisa na mapenzi na Waislamu ni wale wanaosema sisi wa Kristo. Natamani niseme haleluya. Sasa mwisho nataka nikuelezeni ya huyu Michael H. Hart. Huyu amefanya utafiti tokea Mwenyezi Mungu kuumba ulimwengu mpaka wakati wa Mtume Muhammad. Anaangalia watu 100 walio bora, akawapanga kwa wa kwanza nani, wa pili nani, wa tatu nani, mpaka wa 100. Basi kamweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwanzo kabisa, ndio wa kuongoza. Akaandika kwa nini kamweka Mtume Muhammad mwanzo katika kitabu chake, akasema, my choice of Muhammad to lead the list of the world's most influential person may surprise some readers and may be questioned by others, but he was the only man in history who was supremely successful on both the religious and secular level. Anasema my choice of Muhammad, chaguo langu la kumchagua Muhammad to lead, kuongoza the list, orodha of the world's most influential person, za watu mashuhuri kabisa, bora kabisa ulimwenguni, may surprise some readers, huenda ikawashangaza baadhi ya watakaosoma kitabu hiki, and may be questioned by others, na wengine huenda wakahoji, we Michael Hart msomi, unakwenda kumweka Muhammad ndio awe wa mwanzo, ha? Kwa hivyo, and may be questioned by others. Akasema, but he was the only man in history, lakini huyu Muhammad alikuwa ndio mtu wa pekee katika historia who was supremely successful. Not only that he was successful, but he was supremely successful, aliyefaulu kwa kiwango cha juu on both, katika yote mawili, the religious, upande wa dini, and secular level, na upande wa kisekula. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نبينا